Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Nikualike tena siku hii ya leo nikikueleza tu ni yapi yaliyojiri na yapi tuliyoyafumbata leo kwenye habari zetu za masaa 24. Miongoni mwa taarifa tulizonazo kwa siku hii ya leo ni pamoja na waganga wakuu wa masuala ya macho ama matabibu wa macho, basi wametoa tahadhari kwa wale wenye matatizo ya macho kutokwenda kwa waganga wa jadi ama kwenda kanisani kuombewa ili kupona tatizo hilo, na badala yake wachukue hatua stahiki kwenda kwenye vituo vya afya ama hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi ili kuepuka matatizo ya upofu na mengineyo kadha wa kadha. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa leo hii amesema kwamba serikali inatarajia kuanzisha chuo cha kidijitali. Wanafunzi watasoma masuala ya kidijitali na pamoja kupata elimu kidijitali. Sanjali na hilo, amesema kwamba chuo hicho kinatarajia kuanza kujengwa mwaka huu wa fedha 2024/25 kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania ni kwamba rais wa serikali ya Burundi Evariste Ndayishimiye amewataka raia wake nchini Burundi kujikita zaidi kwenye shughuli za ufugaji pamoja na kilimo. Hili ni kuhanikiza, kukemea, lakini pia kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambalo imekuwa janga kubwa la ulimwengu. Kwa haya na mengine mengi, usikose kufuatilia taarifa yetu ya habari ya masaa 24 ya Radio Kwizera na TV Kwizera. Tunasema Kwizera TV. Tufuatilie popote pale ulipo kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo usiposikiliza, ingia YouTube utatupata, utasikiliza ama utaangalia habari yetu kwa undani zaidi. Nikusihi tu usiende kando, usiende mbali, endelea kuwa karibu nasi. Asante sana na karibu, tuwe pamoja.